Na hajaja miaka 16. Hata siku ile alipopata ajali pale Dodoma hii ya wahuni hawa ambao wengine Mungu ameshawapeleka mbele ya haki, nilikuwa miongoni mimi na mwenyekiti kumpeleka Lissu kule Nairobi. Kwa hiyo huyu ni kiongozi wangu, lakini vile vile ni rafiki yangu. Lakini shukuru watu wa Singida kwa kutupa kichwa hiki katika nchi ya Tanzania. Vichwa hivi vinazaliwaga vichache sana. Hebu mpigieni makofi, ni hazina kubwa sana ya taifa hili. Sasa sina muda mrefu, mimi nataka niongee kwa kifupi. Nilipotoka nimesema adui mkubwa wa binadamu sio shetani. Maanake mkifanya makosa mnasema shetani. Wala adui mkubwa wa binadamu sio dhambi. Adui mkubwa wa binadamu ni ujinga. Na najua nyinyi watu wa huku Singida, nyinyi ni maarufu kwa mazao makubwa mawili, alizeti pamoja na vitunguu. Mimi najua nyinyi huku mnalima vitunguu, uongo kweli? Mkilima vitunguu eka moja huwa mnapata shilingi ngapi? Amini, mnapata magunia mangapi kwenye eka moja? 15. Sasa nimesema adui wa binadamu ni nini? Nchi hii imekosa viongozi wenye maarifa. Nchi hii imekosa viongozi wenye weledi. Unapokuwa wewe kiongozi, unatangulia mbele, unaangalia mahitaji ya watu wako. Nchi hii kwa kukosa viongozi wenye maarifa imesababisha wananchi tuendelee kukaa kwenye dimbwi la umaskini. Nyinyi mnaolima vitunguu, malori yanakuja yanatoka Kenya na maeneo mengine. Sisi kwetu kule Iringa kitunguu chenu kikifika sasa hivi gunia ni kama 450,000. Bei imekuwa kubwa, lakini mngeweza kufanya biashara vizuri zaidi kama serikali ya Samia Suluhu ingekuwa na weledi, ingewatengenezea mazingira mazuri ya kulima kitunguu kwa ustadi, mpate mbegu bora, sio feki. Mara ngapi wanaletea mbegu feki? Mara nyingi wanaleta mbegu feki. Wangeleta mbegu iliyo bora, madawa, ili muweze kulima kisasa. Ukienda Korea eka moja, nyinyi mnasema eka moja mnapata gunia ngapi? 10. Jumbe eka moja Korea kitunguu kinatoa eka moja kinatoa tani ngapi? Gunia 300 eka moja. Ni kwa sababu tuna viongozi ambao hawana nini? Nimesema adui ni ujinga, na tunapaswa tujifunze kutoka kwa watu wengine. Ukiangalia pale bungeni, mawaziri, wabunge wanafunga safari nyingi za kwenda nchi za nje huko. Wanapaswa wanapokwenda nchi za nje mjifunze watu wengine wanafanyaje. Tunashindwa kulima mpunga kwa akili na maarifa. Tunashindwa kulima kitunguu kwa akili na maarifa. Mkitupa nchi, mkitupa jumbe, kama chukui kimpitisha, tutahakikisha kwenye swala la kilimo ambao ndio uti wa mgongo wa nchi hii, kila maeneo kule wanakolima mahindi lazima tutafiti wenzetu wanapata kiasi gani kwa eka moja. Wanakolima ngano tutafiti, wanakofuga samaki tutafiti, wanaolima vitunguu kama nyinyi, lazima serikali yetu ihakikishe inatengeneza mazingira ambayo wananchi husika mnufaike na kilimo